Si ulimwacha?
Eh.
Uko na miaka mingapi?
31.
Mungu wangu. Nimeingia kwa mtego mwenyewe. Tuanze. Ulimdivorce kwa nini mama?
Sasa kitambo alikuwa mzuri.
Alikuwa mzuri.
Eh.
Alafu
Tukakaa vizuri miaka 6. Aka venye tulipeleka chadhi,
alipeleka nini?
tulipeleka chadhi kwetu.
Hiyo nini?
Akakuja akakuwa mlevi.
Huh? Dawari.
Eh.
Akawa mlevi.
Akawa mlevi, akawa aleti chakula, aleti nini, mtoto akakuwa mgonjwa, napeleka hospitali ugonjwa ipatikani. Nikaona atakufa, mimi nikaenda kwetu.
Ulienda kwenu mwaka gani?
Ilikuwa 2019.
Bado uko kwenu?
Eh.
Unaolewa lini?
Hey, sifanyi hiyo hesabu.
Ha?
Sinaombanga mzee akuwe mzuri turudiane, aache ulevi na arudie kazi.
Bila kazi.
Tutakula nini? Eh?
Sasa msichana wangu. Wewe tangu 2019 mpaka leo unakula nini?
Sinajifanyia kazi.
Unajifanyia kazi. Lakini ukiwa kwake hauwezi kujifanyia kazi.
Na nitaenda kumlisha.
Ha? Si yeye amekulisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey! Nikuulize swali. Kijana wangu, Mungu anajua tu nitalea hii generation mpaka iwe sawa. Mami, hauna makosa. Shikilia hapo hiyo kitu nimesema. Sawa? Usijichukulie kwamba wewe ni mtu mbaya. Wacha tutafute mahali shida iko, tusaidie. Sawa? Isiingie kwa akili yako kwamba wewe ni mtu mbaya mpaka tutafute shida iko wapi. Okay, watoto wangu. Nimejiletea shida. Keti upande huu wa kulia, mwingine keti upande wa kushoto. Sasa mandugu watafute mahali wanaketi. Niko na kesi muhimu hapa. Unajua ni kwa nini nafanya hivyo? Now I'm dealing with a major topic about generation. Inasaidia? Yes. Because if we don't know about this, we are going to be married for a wrong reason. Amen. You don't know who is a husband and who is a wife. Because we were taught a husband is to go work and bring money. My work is to give birth and to look beautiful. So you become a toy in the house, and the man becomes a king, and you become the subject. Now, wewe unajifanyia kazi yako saizi, unajilisha, uko na mtoto mmoja, unamlisha, unamsomesha.
Eh.
Ako class ngapi?
7.
7. Number 1, to flash back. Mtoto huyu babake ni nani?
Eh?
Babake ni nani?
Mimi niliolewa nikiwa na mimba.
Na mimba. Huyu mwanaume alijua
Eh, alikuwa anajua.
ilikuwa ni mimba ya miezi mingapi?
Ilikuwa miezi 3.
3. Alikuchukua kwa boyfriend.
Nilitoka shule.
Ulitoka shule na mimba, akakuchukua. Haukuzaa na yeye.
Tulikuwa tuzae but mambo ikaharibika.
Mambo gani?
Si akachange akakuwa mlevi. Sasa ningekaa
Sasa ulikaa na yeye miaka mingapi?
6.
6.
Eh.
Hii miaka 6 haukushika mimba. Kwa nini haukutaka kushika mimba?
Sasa mimi after kuzaa nilifanyiwa operation, nikatolewa mtoto. Nikaambiwa after kuzaa hiyo nini operation ikaniletea shida.
Yes, yes.
Nikaambiwa nimalize 3 years.
Yes.
Sasa ile akili yangu ilikuwa after akininunua.
Aki?
Akininunua sasa.
Akikununua?
Eh.
Nani kununua?
Yeye akipeleka mahali kwetu.
Ndio kununua.
Eh.
Wewe wacha kujifanya uko serious. Umeoa?
Sasa sikiliza hii injili. Akikununua
Ndo nitakuja kumzalia.
bila kukununua?
Ai, hapana.
Hai, hapana. Lakini kijana wa shule ulimzalia bila kukununua.
Hiyo ilikuwa tu by bad luck, ilikuwa
By bad luck. Na mkafanya mapenzi bad luck. Mpaka ukashika mimba bad luck. Lakini ya ndoa ni good luck, inakuwa bad luck kushika mimba.
Tulikuwa tumesikizana.
Hamkuwa mmesikilizana? Mlisikilizana kuhusu nini?
Ile wakati tutapata mimba.
Mimba mnapata lini?
Tulikuwa tu tupate after kutoka kwetu.
Okay, akapeleka mahari.
Na after kupeleka sasa the following ile mwaka 20, sasa ilikuwa tulipeleka 2018.
Kwa nini hakushika mimba?
2019 mwezi wa 3 mtoto akakuwa mgonjwa. Na yeye after kupeleka chate hapa December hivi akaanza kulewa.
Akaanza kulewa.
Anafika asubuhi akaribu kazi na kulewa, chakula hakuna. Sasa tungefanya nini?
Wewe ulikuwa unafanya kazi?
Hiyo wakati nilikuwa nyumbani.
Sasa unafanya kazi? Kazi gani?
Nauzanga nguo
Unauza nguo. Na wakati alikuwa anafanya kazi, alikuwa anakusaidia na pesa?
sana.
Kwa nini umsaidii sasa hivi?
Sasa si alikuwa mlevi. Hata akifanya kazi ni kunywa tu,
Wakati huo, wakati ule ulikuwa mlevi wa maisha, haukuwa na pesa. Kwa nini saa hii ambaye hana kazi ameharibu, haukumbuki huyu mtu alinisaidia wakati sikuwa na kazi? Huyu mtu alinipokea na mtoto ambaye si wake. Akakaa na mimi, akaishi na mimi. Kwa nini wewe mtu angekuwa boyfriend wako na uko na kazi na umpokee na uishi na yeye, wakati ambapo amepata kazi wewe umefutwa kazi, akuache, ungesikiaje?
Haingekuwa mzuri.
Haingekuwa mzuri. Inamaanisha huyu mume wako hakutaka kuwa mlevi, ameingiwa na roho ya ulevi, akawa mlevi na akapoteza kazi. Unakumbuka yule pastor nilikuwa namwombea jana? Ulikuwako jana?
Nimeingia leo.
Au kuwatch program ya jana? Mnakumbuka yule pastor nilikuwa namwombea jana? Ako na miaka kama 6 akiwa hapo chini na huyo mke wake hajamwacha. Hebu fikiria. Nilimpenda Pastor Sarah akiwa anapata shilingi 500, mimi napata 300. Leo mimi ni huyu. Hebu fikiria nianze kumuonyesha madharau. Kwa nini nilimpenda wakati alikuwa amenizidi na mshahara? Sasa nimpuuze. Nilimpenda yule mwanamke, sikupenda pesa, sikupenda chochote. Niwe nazo, nisiwe nazo, akose, awe nazo, tutaishi. Mtoto wangu, hiyo ndio ndoa sasa. Ndoa ni kupenda mtu, sio vitu vyake. Sawa mami? Hiyo umeelewa lakini? Mpaka hapo umeelewa kosa lako. Sio mtu atumie vitu vyangu ama vitu vyako wakati umelewa akimbie. Tumeelewana mtoto wangu? Uzuri wako ni kwamba umesema ingekuwa ni wewe umefanyiwa vile haungefurahi. Imagine umetoka shule, uko mjamzito, amekupokea, akapeleka mahari bila kusema chukua huyu mtoto rudisha kwa babake. Amerudi amevamiwa na roho ya ulevi. Huo ndio wakati upendo wako wa kweli ulikuwa unatakikana ionekane. Sababu unaona huyu mtu, huyu alikuwa mzinzi huyu, akaingiwa na roho ya utakatifu na kuokoka, akawa mwinjilisti, akaoa yule mwanamke anaitwa Sara. Sara hakujua uzinzi wangu. Sara mimi nimemuoa akiwa bikra. Kwa nini Mungu anipe msichana bikra na mimi nilikuwa mlipuko? Hata tukioana, nani hakustahili kuolewa na nani? Yeye hakustahili kuolewa na mimi. Mungu angemtafutia kijana bikra. Sababu mimi nilikuwa nimejiharibia, nimejirekebisha barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama Mungu alinipa yeye na mimi nikapewa kwake, basi nimtunze, nimuheshimu, nimpende.
Sio kwa kukula kile ambacho unajua. Kuna wanaume ambao wanaoa wanawake sababu wako na pesa. Wakiishiwa na pesa wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wakiishiwa na pesa anabadilika. Sio wanawake peke yake. They take advantage of other people. So mtoto wangu, hapo ni kosa la kwanza. Lakini umeelewa vizuri kutoka ndani ya moyo? Okay. Number 2. Nimewaambia kwamba mimi nimekuja kufahamu juzi ninakula pesa za mke wangu. Na mimi sijamwambia asichukue pesa atumie. Kumbe huyu mtu anachukua, anaenda kazi yake ya ukulima, hizo biashara zake hizo ambazo anafanya, sijui kuku, mayai, anauza maziwa, ndio nakula. Nakuja kusikia akishauri mke wa pasta mwingine, akimwambia shida yenu ni kwamba mnategemea hizo sadaka. Hizo sadaka ziko na shida za washirika, watoto wako wasikule, tafuta kitu ufanye. Mimi Pastor Ezekiel hanipi pesa, na akasema hizo pesa zake sichukui na sizitaki, sababu ziko na kazi huko. Pastor Ezekiel anakula pesa zangu. Nikageuka nikaangalia upande huu. Nawe ninakuombea mtoto wangu, mume wako afunguliwe, mrudiane.
Amen. Amen.
Lakini wewe ndio uende ununue vitu vya nyumba. Ununue meza, ununue kitanda, ununue mattress. Hebu fikiria wakati ambapo umependa mwenzako kiwango kwamba umenunua vitu umeweka kwa nyumba. Si mwanamke hujisikia sana. Tena unapenda mume wako na moyo wako kwa sababu haumpendi kwa sababu analeta pesa. Unampenda sababu nyinyi ni wapenda nao. Yule mwanaume amebaki akiwa anakunywa pombe na anateseka, mwenzake hayuko. Kama vile unampenda Mungu hivyo, na umtafutie Mungu na yeye pia aokolewe.
Amen.
Ni sawa mama, usilie, ni sawa. Umtafute mapema kabla hajaumia. Sababu nimegundua unampenda. Ukisema siaache ulevi, apate kazi, turudiane, niolewe na nani? Gundua huyu mtu anapenda mwenzake, lakini kuna kitu kinamtatiza, hajui ni kitu gani kinamtoa kwa ndoa. Unajua ile ulevi ilikuwa ni kumfukuza huyu, sababu she realizes ameolewa na mtu mzuri, but now alcohol and he is becoming irresponsible. So, na unajua mara nyingi ni marafiki ndio wanatushauri, utakaje na mwanaume wa kulewa hivi na hakuna kitu anakupa. Mwanaume dunia hii utajipanga, jipange mwanamke, jipange, chanuka. Sasa unachanuka na unaacha ndoa yako na mtoto mzaa anataka kulelewa na mtu mwingine. Now, mtu mwingine pia atakuona binti wa kuvutia, atakupenda na hakuoi. Ndoa haipimwi na utajiri. Ndoa ya kweli hupimwa na majaribu. Utajiri haiwezi kupima temperature ya ndoa. Ndoa temperature yake inapimwa na majaribu. Kwa hivyo mwanangu, rudi kwa ndoa yako kabla Mungu hajakuchapa.
Amen.
Si yule ndugu alikupenda sana
Ananipenda.
mpaka leo. Ikifika Sunday jioni, no, leo jioni utamtafuta, sawa? Sunday jioni hakikisha umefika mahali yuko ndio uende kazini, sawa? Umwambie uzuri na kuongelesha hivyo kwa sababu roho yako naiona. Mwambie mume wangu, wewe ulikosea, lakini mimi nilikosea zaidi. Ulinipokea nikiwa msichana tukaishi na wewe, lakini katika usichana sikujua ndoa ni nini. Ukaingiwa na ulevi. Ulistahili kutunzwa na mimi, nikutafutie njia ya kuacha ulevi. Mimi nikakuacha. Nisamee na unisamee. Nataka turudiane, tuwe mume na mke, lakini tafuta mahali kwa moyo wako unisamee, na wewe pia umsamee, muishi pamoja. Sawa mama? Sababu naona sisi na madevu huku Tutakwambia we love you. Hakuna mtu anakulove. Si wanakuongelesha wengi, lakini hakuna mtu kama yule mume wako, hakuna. Hata ukiketi na wao ukiongea, unajua yule mwanaume alikuwa mume. Fanya hivyo. God bless you so much, man. Asante.